Bado mtandaoni ni pamoto kati ya GIGY Money pamoja pia na Niffer Baby ambaye ni mfanyabiashara maarufu sana anayefanya delivery na kuweza kufanya biashara yake online. Sasa bwana, kimekuwa kinazungumzwa kitu ambacho bila shaka wadau wengi sana walikuwa wanajaribu kuweza kuhoji kwamba waliweza kutumiana meseji na meseji hizo ambazo kwa GIGY Money yeye alitumia kama fimbo, kwa sababu kwa kitendo ambacho aliweza kukiibua dada yetu GIGY Money ni kwamba eti dada yetu Niffer hana uzazi, na aliweza pia kutuma moja ya picha ambayo inaonyesha kabisa kwamba yeye kipindi ambacho anafanya majaribio ya kipimo cha mimba, maanake ilikuwa ni kama kumkejeli. Na hawa watu wameanzia mbali sana, kwa sababu Niffer na yeye alionekana kwamba yuko na yule mwamba ambaye nafikiri amekuwa kitrendi sana, Bwana T, ambaye pia ni shoga maarufu kwa sasa hivi, ambaye yuko pamoja na bidada Niffer, na huku alikuwa akimsema sana GIGY Money kwamba amekuwa akijisifia kwamba anamiliki ama anatumia pia baadhi ya vitu vya bei na vya thamani kama pochi na maisha yake ambayo yameonekana kuwa ni classic, lakini pia kumbe vitu ambavyo anavyovitumia kama mawigi na nguo zake kuna baadhi huwa anazima kwa marafiki zake, na huku watu wakiwa wanadai kabisa kwamba yeye bwana GIGY Money amekuwa akiazima kwa dada yetu Niffer kuna baadhi ya vitu, na hata pia kwenye upande wa nguo, kama unavyojua kabisa dada yetu ameweza kujispecialize kwenye biashara ya nguo na masuala pia ya cosmetics. Kwa hiyo GIGY Money alikuwa anatumia kama sehemu ya ushoga pambe, ili mradi aweze kujipatia urahisi na bei nafuu kabisa kuweza kujipatia vitu hivyo, na huku kwenye mtandao akiwa na jinadi. Kwa hiyo watu wakaamua kutumia udhaifu huo, huku GIGY Money yeye akawa anatumia udhaifu wa kwamba Niffer hana kizazi na hana uwezo wa kupata mimba, na huku akiweza kutuma ile image, yani picha kwenye mtandao wa WhatsApp kama vile ambavyo nimeweza kukuonyesha hapo, ikiwa ni kama ushahidi tosha, huku Niffer akiwa analalamika kwamba amekuwa akikopwa na amekuwa akidhulumiwa na GIGY Money kwenye upande wa nguo na masuala mengine kama masuala ya wigi pia amekuwa akiazima na harudishi. Kwa hiyo kila mmoja akawa anaponda kwa upande wake, na hivyo bila shaka ni kama wanadhalilishana, na ni swala ambalo pia hata kwa baadhi ya watu mbalimbali ambao wamekuwa ni watu wa karibu sana na Niffer na watu wa karibu pia na GIGY Money wameona ni kama ni kauswahili fulani, licha ya kwamba pia tuna maswali mengi kwamba je, ni bifu la kweli wamekasirikiana hivyo na mpaka kuweza kufikia hatua ya kuchambana, ama ndo trending story kama kawaida wasanii huwa hawajapoa, isije ikawa pia ni nafasi ambayo unatengeneza kiki, kwa sababu pia yote yanawezekana. Ila kwa hatua ambayo waliweza kufikia, maanake ilionekana kuwa ni hatua serious sana mpaka kuweza kutoleana baadhi ya siri ambazo sisi tulikuwa hatuzijui. Hakuna aliyekuwa anafahamu Niffer kwamba labda hana uwezo wa kuzaa, lakini pia masuala ya kuwazimishana mawigi pia hakuna aliyekuwa anajua, bali wao wenyewe kwa hasira zao, kwa matusi yao wameamua kuyaweka hadharani. Kwa nafikiri cha msingi sana tukutane kwenye comment kwa ewe msikilizaji na mdau mkubwa kabisa wa entertainment, lakini pia na habari zote ambazo zimekuwa zikitrendi na headline ambazo tuko nazo kwa kupitia channel ya Hatuboi Media. Kikubwa usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Hatuboi Media.